Leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Alhamisi safi kabisa, siku ambayo kuna hali ya fulani hivi, kuna mvua, kuna jua, lakini hivi sasa alipo jua. Na nikwambie tu ya kwamba kama unataka kupata exclusive interview kutoka kwetu Kings Media, cha kwanza kabisa nenda zako YouTube sasa hivi search Kings Media then subscribe. Ukisha subscribe kuna kialama cha kengele pale, ukishabonyeza utakuwa umeturn on ili kupata all notification kutoka kwetu hapa Kings Media. Bwana, leo tuko na mzee wetu MZEE Magoma bwana. Tunafahamu ya kwamba MZEE Magoma ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanapenda kuzungumza ukweli, kunyoosha. Wao wanasema kwamba wanaga pindisha pindisha. Leo tukasema bwana, hapana, acha tumfuate. Tukasema tutoke tulipotoka tuje zetu hapa Ilala kuja kuzungumza naye bwana mzee wetu, tujue namna gani ambavyo atatupatia madini. Na kubwa ambalo tunaenda kuzungumza kama ambavyo unafahamu, tunaenda kuzungumza kuhusiana na hali ya wananchi Young Africans, kuhusiana na issue nzima ya Damaro, Damaro Camara. Leo basi tutaenda kuzungumza kuhusiana na hiyo issue kubwa, lakini pia jambo lingine kubwa zaidi ni namna ambavyo wananchi Young Africans wanaendelea kufanya unyama. Tunafahamu ya kwamba siku ya jana wananchi Young Africans wametoka kucheza dhidi ya Pamba Jiji na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Yote tutayachagiza hapa, lakini pia tutaangalia zaidi uongozi wananchi Young Africans. Mzee wetu tutateta naye hapa kwa kina zaidi, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo tunaenda kulizungumza hivi sasa, Damaro Camara. Mzee wetu atatupa opinion. Mzee wangu, kwanza habari za muda huu?
Bwana, mimi si jambo, afya njema, kipato na mafanikio, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu uko na afya njema, uko na nuru kabisa. Nilipotoka nikasema kwamba ngoja nikamsalimie kabisa mzee wangu.
Nadhani kwamba ni Mwenyezi Mungu. Unajua tuna udongo ule wa zamani. Kwa hiyo akikupendelea na afya basi linakuja linakwenda sambamba.
Mzee wangu umenawili.
Umeona eh? Basi tuko pamoja bwana, mimi na wewe. Na wewe mbona umenawili?
Sawa, mzee wangu, MZEE Magoma, moja kati ya kitu ambacho natamani pia tukigusie kuhusiana na issue nzima ya Damaro Camara. Kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na issue nzima ya Damaro Camara. Huyu akisema sio Mtanzania, huyu Mtanzania, wengine wakaenda mbali zaidi, tukashuhudia depress ambayo wekundu Msimbazi Simba kusema goli. Akazungumza kwamba bwana, kuna namna kama huyu kijana sisi tutahakikisha kwamba hatuishii hapa, tunaenda kasi, sio kasi tu, tunaenda hadi FIFA huko, tunaandikia barua. Nataka nifahamu kwa upande mmoja mwingine, wewe ni shabiki wa Yanga na mdau mkubwa wa Yanga, kutokana na hili sakata la Damaro Camara, nini ambalo ungependa kuzungumza sasa?
Mimi naona kama siasa za michezo Yanga na Simba. Yanga na Simba huwa hata siku moja hawakubaliani katika utashi wao wa utani. Kwa sababu nikilichukulia ila Damaro unakuja kwamba huko nyuma limetokea. Sawa? Limetokea tena, Simba ndio wamelifanya hilo kwa Damian Kimti. Sawa? Ni Mrundi na alikuja na timu ya taifa hapa, kuja kucheza na timu ya taifa ya Tanzania, lakini matokeo yake hakuondoka. Simba wakamsajili. Wamemsajili wakampa na uraia. Japokuwa ni raia wa Burundi, wakampa na uraia. Lakini baadaye akapatikana mamake Kibaha. Sawa? Sasa hili limejirudia tena kwa Yanga. Mimi naona labda ni siasa tu za kimpira. Sioni tatizo la Damaro kwa sababu Simba walikuwa wanajua kabisa kama Damaro amepewa uraia. Na ndio watu wa kwanza walitakiwa wao walalamike wakati maana kila kupewa uraia akiwa Yanga, kapewa uraia akiwa Singida. Sawa? Itakuwa ndio watu wa kwanza kulalamika kule Singida. Unaona walalamikie Singida, kwa nini ukapata uraia? Lakini huko Yanga tayari kashacheza kule Singida, uraia kashapata, TFF kila kitu anakijua. Yanga wamemchukua mchezaji, wamemsajili wao. Wewe weje wewe sasa wewe umkatie rufaa. Sasa mimi ningejaribu tu kuwaeleza Simba kwamba watengeneze timu. Sawa? Watengeneze timu yao kwa sababu timu yao kidogo inakwenda katika mwelekeo. Wajaribu kutafuta kama Damaro kama yule, kama wanamuona Damaro ni pingamizi kwao, wamtafute Damaro kama wa Yanga ili washindane Yanga na Simba kuliko tukiendelea na marumbano.
Kwa hiki ambacho wanakifanya Simba ni kama wanapoteza muda.
Ndicho kitu ambacho kinachoonekana, anapoteza muda. Anapoteza muda kwa sababu ataingia katika mgogoro mwingine, atasahau timu maandalizi yake. Unapokwenda kusahau basi wewe ni kilio tu kwako. Na mwaka tena unamwachia tena Yanga Afrika. Sawa? Badala ya kushindana sasa unakuwa si mshindane tena, unakuwa mshindano wa maneno. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naona tu kwamba hili kama ni Simba wangeliacha hili swala, wakaendelea tuna kutengeneza timu yao.
Kwa hesabu za haraka haraka mpaka sakata hili linapofikia hapa, kuna namna kama kuna upande ni tayari hawakubali kushindwa, kwa maana upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu barua ambayo imetoka TFF imeamuru kwamba sakata hilo wamelitupilia mbali kabisa, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameitisha depresi kabisa kusema kwamba wao waishii tu hapa, wanaenda kasi, wakitoka kasi wanaandikia barua hadi FIFA. Hauoni kama kuna namna kama pia Simba wana imani na shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania labda pengine?
Kwa imani yao inawapa hivyo, lakini ukweli kabisa kwamba hata FIFA hawadili na Simba. FIFA watadili na TFF. Kwa sababu TFF si ndio walitoa ruksa ya usajili, basi watadili naye. Unaona, na TFF wanajua kabisa kwamba hili sisi tutakapokuwa tumelikataa hili au tukilipinga hili, basi sisi tutakuwa hata chama kinafungiwa, hata timu ya taifa nayo inafungiwa hivyo, na katika mashindano makubwa kama haya ya kombe la Afrika, sisi ndio andalizi, sisi Kenya na Uganda. Shele bwana. Kwa hiyo sidhani kama yani TFF nao vipi watapambana ili kuliokoa hili. Mimi naona Simba wangekaa, yani mimi ningemwomba tu ndugu yangu Princess Magoli, sawa eh? Kwa sababu ni mwenzangu na ninajua kwamba ni mzoefu katika mashindano haya, sawa eh? Na Simba yeye kakaa sana, najua mambo haya, angeliacha ili tujaribu kusajili timu.
Kitu ambacho pengine kama ungekupata nafasi kukaa ndani ya Yanga, kwa sababu nao pia ni kama wanalizungumzia sana lisakata la Damaro Camara, nini ambalo ungetamani kusema ama nini ambacho ungekifanya kama ungekuwepo huko ndani ya wananchi Young Africans?
Labda mimi nisingekuwa na wasiwasi na kama viongozi hawataki kutumia nguvu kubwa ya kuongea, sawa eh? Ni yeye wao angekuwa ni kuliachia chama cha mpira ili sakata zima kuliachia chama cha mpira, huna haja ya kuongea. Labda maongezi ni machache tu ya kuwakumbusha kwamba na uko nyuma ilikuwepo, sawa, mlifanya hivi kwa Damian Kimti. Sisi tumelalamika, lakini sisi hatukwenda TFF, tukafahamisha tu kwamba huyu raia na sio kucheza mashindano, sawa bwana. Juzi kati tu nani mtoto huyu Kibu Denis, ni kwamba yeye uraia wake kapewa wa uzawa, sawa bwana, lakini ukimtafuta Kibu Denis utakuta ni Mkongomani. Kwa hiyo hili lipo katika michezo, vitu havikosekani.
Pengine labda kile ambacho wanakisema Simba ni kutokana na ile pressure ambayo ilipigwa kipindi ambacho sakata zima la Kibu Denis.
Sasa hii siwezi kuelewa kwamba Kibu Denis kwa nini na Simba
Wanasema kipindi ambapo Kibu anatoka Mbeya City hakukuwa na hizo kelele, lakini wakati anatoka Mbeya City sasa anakuja kujiunga na Simba, kelele zilikuwa nyingi sana kuhusiana na ishu nzima ya uraia wake. Na juzi hapa nimeona kuna taarifa ambayo semaji maana aliposti ni posti ambayo ni sakata la Kibu Denis, namna ambavyo alipata uraia zote, Ahmed Ally alipata uraia mpaka mwisho. Kuna namna kama Simba wanataka kulipa kisasi kutokana na kile ambacho Yanga waliwafanyia kuhusiana na Kibu Denis.
kwani Yanga walikwenda duniani? Walifika duniani? Hawakufika. Silishia papa. Ndio maana nakwambia ndio siasa za Simba na Yanga jinsi zilivyo. Sasa Simba sioni mpaka unakwenda duniani unakwenda kufanya nini? Hey, kaa chini, shukuru Mungu, hiyo michezo ipo. Sawa, kama wewe umepewa yule, kwani mwenzako unakatazwa naye asipewe? Kwa sababu hapa naweka kama mkono kwamba tuwe sisi ndio tunawachukua wale wachezaji wa kigeni tunawapa uraia, asiwe Yanga. Sio bwana? Kwa nini awe Yanga? Sasa hii inakuwa ni mabishano hayo.
Unasema kama kigezo namba moja cha Damaro Camara Mtanzania, kwa nini hajaitwa kwenye timu ya taifa? Nimesikia pia kauli ya Magoli kwa maana kiongozi wa Simba Sports Club akisema ya kwamba hata iwe mara 100 Damaro Camara hawezi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kauli kama hii pengine hauoni kama ina ukakasi na utata pia?
Hajatakiwa na team coach wa Taifa Stars. Sawa, lakini kama anatakiwa anaweza kwenda kujiunga. Si Mtanzania. Kwani Tanzania unakujaje? Unapobadilisha uraia wewe ukishakuwa na passport na uraia wako unapokubaliwa, wewe ni Mtanzania. Hajaitwa na timu ya taifa.
MZEE Magoma, tuseme kwamba utafurahi zaidi kumwona Damaro Camara katika kiwango bora ambacho yuko nacho sasa hivi ndani ya wananchi Young Africans akiitwa kwenye timu ya taifa. Tuna AFCON.
Ni mzoefu. Ni mchezaji mzoefu. Kama ataitwa, na uhakika kabisa ataitumikia taifa lake la Tanzania.
Ataitumikia
Ataitumikia taifa lake la Tanzania. Ushaelewa eh? Hivi vitu vipo, havikopeki. Ushaelewa?
Hizi kelele ambazo zinapigwa, kuna namna tu kama ni kunogesha tu soka letu.
Kunogesha tu. Kunogesha tu.
Sasa ipi rai yako pengine kwa hawa ambao wanaamini kwamba Simba ni Simba, wanachoamini kwamba wao Damaro Camara watasimamia pale pale kwamba huyu jamaa hafai kuwa Mtanzania, sio tu hafai na hawezi kuwa Mtanzania. Hiko ndio kitu ambacho na Simba wamekeka. Nini ambacho ungetamani kuzungumza?
Sasa yani ni kwamba sisi tuna sheria, tunaongozwa na sheria za nchi. Sawa? Sasa kama ufuatilio wa sheria za nchi umefanyika, hili swala halina matatizo. Sawa bwana? Hey, kwa hiyo sasa wewe unaposema hawezi, sasa wewe ni nani ndio ulotengeneza ile katiba ya nchi kwamba huyu hawezi kuchezea timu ya taifa? Ni kitu ambacho hakipo hicho. Sheria ndugu yangu eh? Yaani hili swala jamaa nyinyi liangalieni kwanza hewani hivi hivi.
Sisi tubaki kwa ndugu watazamaji.
Kwa ndugu watazamaji, muangalie ile pambano linakwenda vipi. Lakini mwisho wa siku ni kama vile TFF walivyofanya ndio hivyo utakavyofanya.
Ni kama nataka tumalize hapo katika sakata hili la Damaro Camara. Mzee wangu, kuna namna kama pia lina kadri siku zinavyozidi kwenda linazidi kuvuta hisia za watu tofauti tofauti, kwa sababu kuna namna kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba pia wanaamini kwamba kuna namna kama hawatendewi haki kutokana na hili sakata, kwa sababu pia wao Simba wanakurudisha kwamba walishawahi kupelekaga proposal ya kwenda kuwaombea wachezaji wao wawili uraia na ikagonga mwamba. Kwa nini kwa Damaro Camara imechukua muda mfupi tu? Hapo ndipo ambapo wao wanakuja kuleta ukakasi.
Sasa unajua mpaka mtu unapoomba uraia, sawa bwana, ni kuna vipengele vyake vya kupitia, na mpaka nchi au wahusika wajiridhishe kwamba huyu anaweza akapewa uraia, sawa. Huwezi kumchukua kama nani yule Mgana nani Morrison ukampa uraia wa Tanzania wakati unamjua kabisa huyu ni mtu ni mkorofi, sawa. Huwezi kuruhusiwa. Lakini sasa umeangalia huyu mtu yuko hivi yuko hivi kutoka kwa sababu la kuchukulia Yanga kwa kuchukulia yuko Singida, unaona basi
Kwa kama Gobisha angebishia tokea kule Singida.
Singida ndio walitakiwa wapeleke malalamiko, sio kwa huku Yanga. Kwa huku Yanga wanakuwa wamebugi, usielewa eh? Kwa sababu Yanga akamchukua yule mchezaji tayari kishakuwa raia.
Press zimekuwa ni nyingi sana hadi kwa mashabiki mzee wangu. Wewe na mimi unaziona.
Hizi pressure hata zikiwepo nyingi, sisi ni mashabiki bwana. Lazima ziwe nyingi kwa mvutano wa Simba na Yanga. Ile ni mvutano tu, huyu Simba huyu Yanga basi. Kuna yeye lazima iwe pressure kama.
Neno lako lolote ambalo tunaweza tukafunga mjadala huu wa Damaro Camara kuhusiana na uraia wake?
Narudia pale pale. Ni kwamba tukae tuangalie vyombo vya kisheria inazungumza nini, na tunatakiwa tuviheshimu vyombo vya kisheria, sawa. Inapozungumzia swala fulani basi
Mzee wangu umetia usigno hapo kabisa.
Ndio maana yake tukae tutulie.
Mzee wangu nataka tuame hapo